Fitness.
Yaani kitu atachokutana nacho wai mapema, ni KO mapema raundi ya pili. Issue ya kesho nimejipanga vya kutosha, namshukuru Mungu. Kocha wangu kanisimamia vizuri na nipo fiti. Yaani mashabiki wangu waje kwa wingi, waje waone tu mapema. Yule ni mtoto mdogo sana kwa ajili anataka apime maji. Sasa ni mtoto mdogo, kwa hiyo bwana kwanza nampa sifa moja kiongozi, aendelee kutupa sapoti vijana wake na sisi tutamuunga mkono bila wasiwasi. Hawa akimaliza anapewa, si raundi ya pili tu.
Asumbui.
Tukimaliza naye atapewa huyu. Kwa raundi ya pili yani, nitajitahidi kwa nguvu na mali.
Mapema raundi ya pili asumbui. Chisola mawe. Raundi ya pili asumbui.
Yaani mapema. Yaani wategemee ushindi nje na ndani yani. Manzese kwanza, mambo mengine baadaye. Kwa hiyo ndio hivyo. Kazi kazi, bila kuchoka. Hatuna kazi mbovu. Yeah.
Wakae waamini Manzese ngumi ndo zilipozaliwa.
Yeah, hatuna kazi mbovu. Hawa watoto wadogo wanataka kuwapima sasa, atamkuta kesho.
Yeah.
Akimaliza apewe yeye. Si raundi ya pili tunamaliza sasa.
Namshukuru Mungu kwamba kwa mazoezi ambayo nilijiandaa kwa muda mrefu kwa kipindi chote ambacho nilichokuwa hapa, na kwamba nawaahidi wapinzani wangu, yani kwamba nani mashabiki, kwamba kwa huyu ambacho yani kitendo alichokionyesha leo hapa kwamba kafanya vile ili mradi tu, ila mimi nitakuja kumfundisha ngumi kwamba sisi tunajua ngumi kwamba sio yani kabla sio yani kabla yake yeye yani. Ina maana kwamba hivyo alivyofanya kwamba najua kwamba ni mmoja kumtoa nini mchezo nani nani wake, lakini kwamba kwa mimi sipo hivyo, ila mimi nitakuja kumnyosha sakafu yani. Tibu ajue mwenyewe bondia yani. Sababu bondia professional hatakiwi kuwa vile. Anatakiwa atulie, atupime kama wanavyofanya wenzetu nani wenzetu nje huko. Wanagusana ndio fresh tu vichwa fresh, lakini mwisho wa siku wanakuja wamaliza pena tano, lakini kwamba kutokana na masuala yake yani ya kiuniuni kikao kwao, ila mimi nitamfunza tu ngumi. Na ndio maana nasema kwamba mabondia ambao wanajielewa siku zote hawezi wakafanya hivyo. Ila kwamba ambao siojielewa ndo kama yule pale, kwamba yule hajielewi. Ndio maana anajikuta kile kitu kuja anakifanya tu yani ili mradi tu aonekane kama akifanya basi. Kwa siku ya kesho ategemea mchezo mzuri tu kutoka kwangu, na kwamba hicho ambacho wanachokifikiria wao katika nani katika mioyo yao kwamba nitampiga raundi kadhaa kama raundi ya kwanza raundi ngapi, hicho ndo wakiweka ambacho kitakachokuja kumtokea huyo nini huyo Chisola. Mapema tu. Sitoahidi sana yani kwamba wanajua wenyewe ni muone wao kuna nini, kuna issue gani ambacho hicho wachoniandalia mimi, na mimi nitataka kuwafanyia wao ili wapate kukilizia kile ambacho kicho walichokuwa wanakifikiria wao katika mioyo yao. Ni hicho tu.
Alpha Key, wauzaji wa vifaa vya michezo na mashine zote za mazoezi hapa jijini Dar es Salaam: karate, kickboxing, boxing, football na kadhalika. Wanapatikana Kariakoo, barabara ya Uhuru, jirani na China Plaza au Mobile Plaza. Alpha Key, suluhisho la mahitaji ya vifaa vya mazoezi. Wanapatikana kwa namba 0784 59 16 18. Alpha Key, hakikisha unawaona ili kupata huduma sahihi ya vifaa vya mazoezi na vifaa vyote vya michezo. Alpha Key. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.